KASACO Media. One power ahead. Hii ni yetu sote.
Habari na ujambo ndugu mpenzi mtazamaji wa KASACO Media, akiwa na Okastal mbele ya kamera za KASACO Media nikiongozana na Sele Mwamba. Wanasema hayawi hayawi, leo tena yamekuwa. Nani asiyejua bwana, mtoto kazaliwa, birthday girl alizaliwa tarehe 8 mwezi wa 4 2025. Kwa leo tunaenda kusherehekea. Tayari ng'ombe zishachinjwa, unajua tena hii hapa inaitwa KASACO Part Round 2. Okay, kuna viazi yani kuna maandalizi mengi mengi tu hapo tunaenda kuyaona, pia wanafamilia wanavyosherehekea kuanzia sasa hivi asubuhi mpaka kesho tena jioni. Tukutane huko. Tuongee na wanafamilia wanasemaje. Mama mwenyewe ndo huyu hapa mwenye tukio lake, mama wa KASACO. Hapana. Tuongee kwanza na baba hapa, baba.
Subiri, sisi tunafastisha kwanza vyakula vingine kule. Yes.
Jamani, huku watu wanafastisha mambo ili yawe yente yente. Kwa hiyo tunaingia humu ndani, utaona mambo mengi zaidi na zaidi. Ushawahi kula chipsi? Leo utaona jinsi gani chipsi zinakaangwa, utaona jinsi gani wanamenyemenya viazi. Leo utaona my beautiful sisters, utaona jinsi gani watu wanasherekea. Okay? Utaona jinsi gani watu wanajiandaa. Mambo vipi? Watu wanafurahi kiasi kwamba hawaelewi wanachokifanya tena. Kuna mshikaji hapa ana visu visu kibao. Mambo vipi?
Fresh kwema.
Kwema, visu vinaenda wapi?
Hivi visu hapa vipo kwa niaba ya kumenya viazi tu.
Okay, nilikwambia. Unajua viazi vya aina gani? Ushawahi kula chips? Comment hapo chini. Okay, unamenya viazi wewe au unamenya mtu mwingine?
Hivi hapa nimesimamia nagawa kwa wahusika.
Unagawa kwa wahusika.
Yeah.
Akiwemo nani?
Kuna YFC, yani wake zangu na majirani, hata ukijisikia we pia hapo utamenya somba.
Okay, neno moja basi kwa tukio ambalo linaenda kutokea siku ya leo mpaka kesho pia.
Yani neno la kusema kwamba watu wajiandae kwa mwaliko ulioko, unaambiwa kwamba sherehe itaanza saa 12 mpaka baadaye sana.
Hem, toa kauli mbiu.
Kauli mbiu ya sherehe ni kwamba hivi, vijana wote majirani tuwe karibu, alafu ukitegemea kwamba ukifuatilia KASACO utazidi kupata vitu vizuri sana.
Okay, zingatia kupendeza. Hem, tuingie ndani. Tuangalie, ushawahi kuona viazi? Ushawahi kuona jinsi gani wanamenya viazi? Hem, njoo kwanza uone jinsi gani hapa wanamenya viazi. Hem, uona kidogo.
Tunakumuna vikiombo. Tunakumuna vikiombo na viazi huo tunamenya.
Okay, hii hapa inakuwa chips mayai au vipi?
Na kwani chips mayai hiyo.
Kwa hiyo hapa unakanga wewe au vipi?
Na kaanga.
Unakanga wewe.
Ndio.
Kama muda wa masaa mangapi hivi utakuwa ushamaliza?
Yaani hapa ni lisali moja tu.
Vipi kuhusu wewe?
Ndio huko bwana.
Hello my beautiful people. Leo ni siku ya furaha zaidi na zaidi. Hii hapa ni KASACO Power Round 2. Ni birthday girl, mtoto wa Baba Feza, mkurugenzi wa KASACO Media ambaye ni Kashindi Chile Sangani. Hii hapa ni sherehe kubwa sana. Sema Kashindi.
Tunakumuna vikiombo.
Zingatia kupendeza. Zingatia kupendeza. Nimeona pale mke wa mpishi bora duniani ambao amezaliwa Sema Kashindi, na kama nilivyokuambia kuwa ng'ombe zipo tayari na mzigo ndo huu hapa, kitu mtokoto, kitu kipo tayari. Nafikiri mpaka zingine hapo zinakuja. Baba mwenyewe ndo yule pale ambaye alikuwa msimamizi kabisa, mkubwa wake na Baba Feza Kashindi Chile Sangani, na tayari mzigo umeingia ndani. Sasa hivi tunaenda kupakua vitu. Wewe ushawahi kula nyama wewe? Basi comment hapo chini kama ushawahi kula nyama.
Kitu kinaingia kwa kasi sana, inatakiwa tufuate, tuangalie vitakavyofunguliwa ili ujue kuwa sikuwa na kudanganya, nipo very clearly. Kuna nyimbo ikisindikiza mdogo mdogo. Yote haya yanafanyika kwa ajili ya Sema Kashindi. Kashindi, Sema Kashindi. Yote ni kwa ajili ya Sema Kashindi. Leo yamekuwa na yanakwenda kutimia. Imagine siku mbili, yani kuanzia leo asubuhi mpaka kesho baadaye sana. Kwa mzigo upo tayari, tunasubiri tu wapakue ili ujihakikishie mwenyewe kwa macho yako.
KASACO Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.